Nakaribisha sana katika kipindi kingine tena. Leo nitaenda kufundisha bookings over and under, maanake kadi katika dakika 90, jumla ya kadi katika mchezo wa dakika 90 ziwe zaidi au ziwe pungufu ya over and under, maanake. Sasa hapa hii over and under ukiangalia ni half line, ni masoko ambayo yanapata na kupoteza. Unaona half line. Sasa hapa ukiongea booking, kama nilivyosema kwamba booking ni kadi ya njano na kadi nyekundu. Sasa hapa kwenye booking over and under, hapa booking over and under ni tofauti na booking point. Kwa hiyo hichi kitu usichanganye, booking point ni tofauti na booking over and under ni tofauti. Unaona, kwa sababu booking point kule kadi ya njano inahesabika ina point 10 na kadi nyekundu inahesabika ina point 25. Sasa hapa ni tofauti kidogo, maana hapa kadi ya njano inahesabika kama 1, unaona, na kadi nyekundu inahesabika 2. Upande wa booking point kule ilikuwa ni kipindi cha kwanza, lile soko limewekwa kwenye kipindi cha kwanza tu, alipo kwenye kipindi cha pili wala alipo katika mchezo mzima kwenye kampuni ya sportbet. Haya, ukisema hapo booking over and under za dakika 90, hapa ni unaomba zitatokea kadi ngapi katika mchezo wa dakika 90. Kadi nyekundu nimesema inahesabika kama 2 na kadi ya njano inahesabika kama 1. Sasa ukiangalia huku kuna 1.5, kuna 2.5, kuna 3.5, 4.5 na 5.5. Mfano umeomba kadi tatu, tuseme umeomba over tatu, over tatu, over tatu, maana yake mtu anatakiwa aweke hapa hivi, umeona over tatu. Hizi ni over zote hizi over. Unaona hapa juu ndio maana zimeandikwa over, huku kuandikwa under. Hizi nyingine hizi huku upande wa wengine huu ni hizi ni under hizi. Unaona hizi ni under zinazungumzia haya. Sasa kwa mfano umeweka hapa over 1.5. Over 1.5 hapa inakuhitaji ili ushinde beti yako, inakuhitaji zitokee kadi mbili za njano au kadi moja nyekundu katika mchezo mzima, au mchanganyiko wa kadi ya njano na nyekundu, ili mradi ivuke over 1.5. Unaona? Maana ukipata kadi ya kwanza ya njano inahesabika 1, hapo maana yake haijavuka bado. Ukipata kadi nyingine ya njano inahesabika 2. Na hapo ukiangalia hapa kuna 1.5, huku kuna kadi mbili za njano, maana yake zimevuka. Kwa hiyo utakuwa umewini beti yako. Hapo ukiweka under 5.5, maana yake katika kipindi cha kwanza na cha pili vyote, yani katika mchezo wa dakika 90 ule wote, inabidi kadi zisivuke 5.5, yani ukijumlisha kadi nyekundu na njano zisivuke 5.5. Na nimesema kwamba kadi ya njano inahesabika kama 1 na kadi nyekundu inahesabika kama 2. Asanteni kwa kuwa pamoja katika kipindi hichi.